Nikamwambia shekhe, una huzuni kwa nini wewe hauna raha? Ananiambia mimi leo nikienda mbele ya haki, jambo moja linanikwaza, linanikula kichwa. Kaambia Sheikh, nifungulie moyo wako, niambie ni shida gani. Na alhamdulillah, hakuamini watu, aliniamini mimi. Aliniona kama mtoto wake, alinikirimu, na leo nimevaa hii ni joho ambayo alikuwa akinipatia kila wakati. Sheikh Muhammad Saleh akasema, mimi jambo moja mkiweza kunifanyia kama Waislamu wa jamia, itakuwa mumenifurahisha. Wewe kama mwanadamu wafikiria nini? Mke wake angaliwe, watoto wake waangaliwe, ana wajukuu, mke wake anunuliwe nyumba atoke kwa rent. What would cross to your mind? Ambia mi hamu yangu ni moja tu, ni moja. Na siku nikifa, ukiweza kunifanyia hii Jamaluddin na waumini wa msikiti, wallahi mtakuwa mmenifanyia. Kaambia Sheikh, niambie. Ambia mimi nina madrasa, madrasa hii moja iko Lamu katika island ya Ndau. Akanambia nina madrasa pale, watoto nawafundisha dini ya Allah. Mimi nikifa, mimi ndo nilikuwa nikichukua pesa kwa huyu kwa yule nikiwatumia walimu watoto wapate kusomeshwa dini. Mimi nikifa naogopa madrasa hiyo isimame, naogopa wakose watu wa kuwasimama na watu wa kusimama nao. Kaambia Sheikh, mimi nimechukua dhima hiyo, nimechukua masulia hiyo, na inshallah Allah ataniweza. Kaambia Sheikh, mimi sina mali, mimi si tajiri, lakini niko na Allah, na Allah amenipatia waumini, nikiwaendea kwa ajili ya dini ya Allah hawatanirudisha nyuma, Allah ataniwezesha.